Mambo vipi mfuatiliaji wangu? I hope uko poa and una enjoy life. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika channel hapa, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Aliyopo mbele ya kamera ni mdada ama mrembo ambaye alipendwa na jini. Hakuishia kupendwa tu, alifanya mpaka tendo la ndoa na jini. Ni mkasa mzito ambao pengine utaenda kujiuliza kwa nini aliweza kustahimili mambo yote hayo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Hivi dimples ulizonazo kwa Kiingereza zinaitwaje?
Sijui.
Eh? Ila Dimples ni Kiswahili.
Sijui. Mie sijui.
Unaamini dimples zako labda zinaongeza uzuri kwenye uso wako?
Sijui kwa wanaoniona. Mimi naona za kawaida.
Kweli? Labda huwa ujivunii kwa sababu wewe unazo mwingine hana?
Hapana. Sijivunii. Naona ni kawaida tu.
Mara ya kwanza unakutana na jini, ilikuwa labda ulishawahi kukutana na mwanaume yoyote, vijana wa mtaani, au ulikuwa na mchumba au ilikuwaje? Yani ulikuwa ulishakutana na mwanaume mwingine ukiachana na jini ulivyokutana mara ya kwanza?
Ndio, nilikuwa tayari na mahusiano.
Na mchumba kabisa?
Ndio.
Ambaye ulikuwa una date naye, unafanya naye kila kitu safi?
Eh, ndio.
Kwa mara ya kwanza unakutana na jini, uliona kama mtu wa kawaida au we mwenyewe mwili wako ulirelate tofauti?
Kwa mara ya kwanza niliona ni mtu wa kawaida tu, sikujua kama ni jini, kwa sababu alikuwa anafanya vitu ambavyo binadamu yoyote anaweza kufanya.
Alikuwa anafanya tu vitu vyote vya kawaida.
Eh, ndio.
Labda ulivyokutana na jini, yule mwingine ulimchukia tu ghafla au mapenzi yalikufaje na huyu mwingine wa awali?
Hapana, sikumchukia kwa haraka, lakini mbele huko yaliyotokea siwezi nikasema.
Ndo mazito makubwa.
Ndio.
Mtazamaji, hayo ndo mambo sasa ambayo wakati huu tunaenda kusikia. Cha msingi tega sikio, lakini pia kama huja subscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo ili usipitwe. Nikikutazama ni mzuri sana na ni mrembo kwelikweli, ambaye sura yako inavutia, sura yako imenawiri. Ni mtoto ambaye pengine ni wa kipekee, mtu yoyote akikuona lazima akupende. Jini lilikushawishi kwa maneno gani?
Maneno ya kawaida tu, mwanaume yoyote ambaye anaweza akamwambia mwanamke kwamba nakupenda na nini, lakini sema mazingira ambayo nilionana naye, ila alikuwa na ushawishi tofauti na wanaume wengine kidogo.
Kuna nguvu ya ziada ilitumika.
Eh, ndio.
Mlikutana wapi? Alikushawishi vipi? Hatua ya kwanza ikawaje? Tupitishe hapo.
Tulikutana, nilikuwa narudi nyumbani, ilikuwa ni usiku, tulikutana maeneo karibu na nyumbani. Ehe, nilikutana naye, dada samahani, kani approach pale, kaongea ongea maneno. Yaani kwanza nilikuwa mwepesi, yani hata mwenyewe kumpenda. Yaani nilimpenda, yani ghafla, ilikuwa sio kawaida. Ikiwa wakati huo nilikuwa tayari na mahusiano, lakini nilijikuta tu nampenda.
Hapo hapo kwanza kuna kitu kimoja natamani nifahamu. Wewe huwa una wish ukikutana na mwanaume ichukue siku ngapi mpaka aombe tendo la ndoa?
Hata mwezi.
Hata mwezi.
Eh.
Wewe unaweza kuvumilia mwezi bila kufanya kitu chochote?
Ndio naweza.
Kweli?
Kweli.
Unahisi akikusubiria mwezi mzima unahisi ndo mwenye mapenzi ya dhati au unahisi nini?
Hapana, sio mapenzi ya dhati, ila inategemeana na nyinyi wenyewe lakini. Mnaweza mkawa mnapendana na mkawahi kufanya tendo mapema. Mnaweza mkachelewa pia. So inategemeana na mtu.
Hivi kuwahi au kuchelewa inategemeana na mmependana vipi?
Ndio.
Okay. Yes, umeshakutana na jini limekushawishi. Ulireact vipi? Ulipokea vipi? Makubaliano yakawa vipi baada ya pale?
Yaani pale yani nilikuwa mwepesi kwa kila kitu. Yaani huwezi amini. Nilimkubali yani kwa haraka sana. Hata mwenyewe mpaka niliporudi nyumbani nilimkubali ndio hapo hapo.
Yaani ulimkubali hapo hapo manake.
Yaani mwenyewe mpaka nikarudi nyumbani nikawa najifikiria imekuwaje.
Hebu hapo hapo mtazamaji, natamani uweze kupata I mean, evidence za swaga za jini. Jini alikujaje? Nataka unipitishe maneno hata mawili matatu, alikwambiaje hapo? Nipitishe hapo.
Yaani alikuwa na yaani sijui yani Maneno tu ya kawaida ambayo mwanaume yoyote anaweza kuongea, lakini wakati anani approach, yani kuna nguvu, yani kama kuna nguvu fulani hivi ambayo ilinijia, kwa sababu ilikuwa sio kawaida. Hata kwangu mimi kukubali haraka haraka ilikuwa sio kawaida, lakini nilijikuta tu namkubali na nampenda. Yani siku hiyo hiyo nilijikuta tu nampenda.
Kwa siku ya kwanza mlinyonyana mate, kisi nyingi, si ndio?
Ndio.
Vingine labda ambavyo mimi sijasema, mlifanya nini siku ya kwanza? Kweli umeshamkubali tayari, umeshampenda. Mlifanya momenti gani za mahaba?
Hizo hizo tu kukumbatiana na nini. Vitu vya kawaida tu, kukisi.
Uli feel good, ulijisikia vizuri
sana.
Baada ya hapo mkaongea nini ili muweze kumiti tena, muweze kukutana tena, muweze kufanya vitu vingine zaidi?
Aliniomba namba ya simu, lakini mimi nikamwambia simu yangu imeharibika. Akasema kwamba kesho atanitafutia simu. Siku inayofuata mimi nikarudi nyumbani kweli, siku inayofuata nikakuta ameniletea simu nzuri. Ehe. Mimi yani kwanza kwa haraka haraka nikafikiria mwanaume gani saizi hivi haraka hivi akuletee simu na nini, lakini nikapotezea, nikaipokea.
Hapo hajaomba penzi, hajaomba tendo. Yaani kiufupi amekupenda wewe na madimpo yako.
Hapo hajaomba chochote kile. Anaanza vitendo tu. Kwa hiyo ndio hivyo nikapokea simu ile, tukaanza mahusiano, tukaanza kuwasiliana, tukutane wapi.
Ilichukua muda gani? Nataka mtazamaji, nataka nikupeleke chapu ili uweze kuelewa mada inayozungumziwa. Lakini nikuombe pia kama huja subscribe, si ndio? Chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Ilichukua muda gani mpaka kukutana kimwili na jini?
Haikuchukua muda sana kulingana mimi nilikuwa nampenda na yeye alikuwa ananipenda, kwa hatukukawia, hatukukaa hata wiki 2.
Ulikuwa una hisia naye?
Nilikuwa na hisia naye sana.
Mizuka nyege nyingi.
Ndio.
Ikawaje sasa?
Ndio hivyo tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, ndo mpaka siku tukaonana, akaniambia tukutane, akanielekeza sehemu ambayo ya kukutana. Ndio siku ambayo ilikuwa mara ya kwanza mimi na yeye kukutana kimwili.
Ilikuwa guest lodge, hoteli, nini, vichakani? Manake mapenzi popote bwana. Ilikuwa ni mazingira gani?
Ilikuwa hotelini.
Ilikuwa ni mara ya ngapi labda wewe kutolewa na mpenzi wako kwenda hotelini, au ndio ilikuwa mara yako ya kwanza unatolewa na jini?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza sababu sijawahi kweli kutolewa out na mwanaume au kupelekwa hotelini, yani ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwa kweli.
Ulienjoy?
Nilienjoy sana. Kwanza niliona ni kitu ambacho ni cha ajabu sana kwangu, sababu nilikuwa sijawahi kabisa.
Hivi unajua mapenzi kila sehemu yana starehe zake. Ukienda kwenye beach, watu wanafanya kwenye maji mle, wana enjoy, kuna starehe zake. Ukienda kwenye swimming pool, ukifanya mle kuna starehe, vichakani the same, kuna starehe zake. Vipi hotelini starehe yake, utamu wake upoje? Tupe kidogo tuonjeshe bwana.
Hotelini ni sehemu moja ambayo imetulia sana, hakuna bugdha, yani ni sehemu ambayo imetulia sana. Kwanza ni sehemu ya hadhi, tofauti na sijui vichakani, gesti
Kwa hiyo hotelini unaweza ukajikuta unampa yote yote
kabisa.
bila kupepesa macho.
Yeah.
Okay. Ulimekutana naye kimwili, bado kwenye tendo la swala zima la ndoa, mapenzi, mnapofanya mapenzi, uliona tu ni mtu wa kawaida bado ulikuwa hujashtuka chochote?
Kwenye tendo la ndoa kulikuwa kuna utofauti kidogo, kwa sababu alikuwa msafi kupita kiasi. Kwanza yani alikuwa tofauti kabisa na tuseme mwanaume wangu ambaye nilikuwa naye.
Ila maumbile nini, uume wake upo tu vizuri, hana labda utofauti na wanaume wa kawaida.
Alikuwa hivyo hivyo, yani kama wanaume wengine tu, lakini kwenye swala la mapenzi tofauti tuseme na mwanaume wangu ambaye nilikuwa naye. Alikuwa ni msafi kupita kiasi, hata alikuwa hapendi uchafu wa aina yoyote. Alafu pia alikuwa ananukia sana. Yani muda wote.
Kwa maana hiyo mkipiga kimoja kuoga.
Ehe, muda wote alikuwa ni msafi, muda wote ananukia marashi. Yani ambao yani alikuwa ananukia sana.
Ulivutiwa au ulikereheshwa? Kwa sababu sio kila kizuri kinampendeza kila mmoja.
Mimi nilivutiwa kwa kila kitu alichokuwa anakifanya. Nilivutiwa na kila kitu.
Kwa kwenye tendo la ndoa pia kwa maana hiyo yeye hawezi kunyonya nini, yeye hawezi eti?
Kila kitu tulifanya.
Yaani mlifanyaje?
Hivyo siwezi nikaelezea.
Tupitishe kidogo bwana. Mtazamaji anatamani kuelewa bwana, sio mimi, mtazamaji.
Kwa hilo siwezi nikaelezea, ila nadhani kama mtu mzima anaweza kaelewa kila kitu, yani kila aina ya yani romantic zote zilifanyika.
Ulienjoy, ulifurahia?
Nilienjoy sana kwa sababu hata kwa mwanaume wangu nilikuwa sipati kabisa hivyo vitu. Kwa huyo nilipata kila kitu.
Alikuwa anakupa mipango gani kipindi labda mnaongea mnapiga story? Ni mipango gani ambayo alikuwa anakupa?
Yeye alikuwa anang'ang'ania sana kwenda kwao kunitambulisha. Hicho ndo kitu ambacho alikuwa anakitaka sana ili mimi niende kwao kujitambulisha. Akanitambulisha kwa ndugu zake na nini. Hicho kitu ndo alikuwa anakazia mara kwa mara sana. Mpaka mimi nikawa nasema nimepata mtu kweli. Mpaka yani anani muda wote anaongelea swala la kwenda kunitambulisha. Nikaona nimepata mtu kweli. Mpaka hapo nilikuwa bado sijajua kwamba ni jini.
Lakini ulihisi labda umemridhisha the way ambavyo umempa tendo au ulihisi umemkwaza? The way ambavyo msafi na wewe labda ulihisije? Uliona nini? Ulihisi ameenjoy au basi tu?
Sijui kwa sababu alikuwa ananipenda, sababu yeye ndo yani mpaka akanifuata na nini, yeye ndo alikuwa ananipenda sana. Na mimi nikatokea kumpenda. Sioni kama aliona utofauti wowote au chochote kile hakukipenda kwangu. Mimi naona kila kitu alipenda tu kwa sababu ananipenda, alikuwa ananipenda.
Lakini mwisho wa siku I mean, uliweza kwenda huko makao makuu yake sasa.
Hiyo siku ndo alikuwa ananipeleka huko kwao.
Ina maana hapo hapo kwa tafsiri hiyo alikupeleka kwao ikiwa umekutana naye kimwili mara moja tu.
Ndio.
Huyo naye huyo. Ehe, yes. Mmeshapanga appointment kwamba mnataka muende huko ambako I mean nyumbani kwake. Mliandaa zawadi, mlifanya nini? Yaani mlifanya maandalizi gani mpaka mkasema sasa hapa tuende?
Hatukufanya maandalizi yoyote kwa sababu yeye alisema kila kitu kipo nyumbani kwake. Yaani nisihangaike, yaani nisijihangaishe kwa chochote. Niende mimi kama mimi. Anipeleke kwa wazazi wake, yeye akanitambulisha.
Mtazamaji, hapo ndo mkasa sasa unaanza, na ni story ambayo pengine utaenda kujiuliza kwamba huko kwa nini jini liling'ang'ania waende, na baada ya kwenda kitu gani ambacho kilitokea. Hayo ndo mambo mazito ambayo unaenda kuyapata wakati huu. Napenda utupe location, ilikuwa labda ni maeneo gani, mazingira gani, ilikuwa ni wapi? Sehemu tutajie tu, sio kwa maana mbaya.
Yaani mimi kiukweli nilishtuka kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tunaenda ilikuwa ni baharini. Yo, so sababu baharini hakuna nyumba, hakuna nini, mimi hicho kitu ndo nilishtuka kabla hata hatujafika, hatujaenda. Wakati tunakaribia, mimi nilimuuliza nyumbani ndo huku, akasema wewe twende usiogope. Mimi nika na sita sita naogopa, yani kuna nguvu ambayo inanisukuma nisiende, nyingine inasema niende. Kwa nikaona ngoja nijaribu. Nikaona tunaelekea baharini kabisa, tunaingia kwenye maji. Mimi nikasimama. Akaniambia usiogope, nikamuuliza kwanza wewe ni nani mpaka unanipeleka kwenye maji, unasema ni ndo nyumbani. Akasema nisiogope, yani akaendelea tu kunisisitiza kwamba nisiogope, ni salama.
Mpaka hapo ina maana ulikuwa ukiachana na simu aliyokupa, labda kuna kiasi chochote cha pesa ambacho alikupa zawadi kama mtu wake wa karibu, mpenzi wake, mahabuba wake?
Vitu vingi sana alinisaidia. Kabla hata hajanipeleka kwao na nini, kutaka kunipeleka kwao, vitu vingi sana alinisaidia. Nilikuwa nikiwa na shida yoyote ile ananisaidia. Siku ambayo nilikuja kushangaa zaidi, nilimwambia nina shida na mtaji. Akaniuliza unataka kufanya nini? Nikamwambia mimi nataka kufungua tu saluni. Akanitumia hela nyingi sana kwenye simu ambazo yani niliogopa kuzitumia kiukweli. Yani nilikuwa bado naendelea kuwa na wasiwasi naye na bado nilikuwa naendelea kumpenda.
Umetuambia kwamba yes, tutaendelea mtazamaji huko. Umetuambia kwamba mwisho wa siku huyu mwanaume ambaye ulikuwa naye mwanzo alikufa baada ya kuwa wewe upo na mahusiano na huyo mtu mpya.
Alikufa katika mazingira gani?
Siku hiyo huyo mwanaume ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano mara ya kwanza aliniita. Aliniita nyumbani kwake akidai kwamba niko busy sana saizi simzingatii kwa chochote kile. Siku hiyo ambayo nimeenda kwake akanigombeza sana, alinigombeza sana, mimi nikakasirika, nikawa naondoka narudi nyumbani. Kabla sijafika mbali nilisikia kelele. Umeona? Nilisikia kelele. Nikajiuliza hizi kelele mbona zinatoka tena chumba hiki kinachotoka. Nikaamua nirudi. Nikarudi tena kule ndani nikakuta mtu amedondoka chini, anatoka na damu mdomoni. Wakati huo nilikuwa namshikilia ndo anakata roho. Ananinyoshea kidole ukutani. Sasa mimi ukutani nilikuwa sioni chochote kwao, sikujua nini kilikuwa kinaendelea kwa wakati ule. Kwa mimi nikapiga makelele, majirani wakaja pale kumchukua kumwaisha hospitali, hata hakufika mbali alifariki.
Mtazamaji, tutakutana sehemu ya pili na mkasa huu ni mrefu. I think umepata picha. Cha muhimu hakikisha umesubscribe. Binafsi nakupenda sana na nikutakie siku njema sana rafiki yangu. Bye bye.